Kaka, tumeshapokea barua ya Simba na tumeshaifanyia kazi. Uamuzi ni kwamba na wao watakuwa considered kama Yanga. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi wowote. Yanga kiasi ambacho serikali itawapatia kwa ajili ya kupeleka mashabiki wao Afrika Kusini kule Pretoria kwenye mchezo wao wa pili wa marudio, kiasi hicho hicho pia ya Simba watapewa. Hatuna uwezo wa kuwapa ndege kwa sasa, lakini tutachangia hicho kiasi ambacho kinaweza kikasaidia kwa namna moja au nyingine katika gharama zao za kwenda kwenye mechi ya marudio kule Cairo. Naomba tu Watanzania wajue kwamba serikali haibagui timu na Simba hawezi kubaguliwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wasio wanyonge, na hakuna namna yoyote ambayo serikali inaweza ikaibeza Simba. Simba ni timu yenye uzito sawa na Yanga katika uwakilishi kwenye robo fainali hii ya ligi ya mabingwa Afrika, na serikali haiwezi kafanya kosa la kuwabagua Simba. Kwa nini? Kwa sababu hata wao pia wanafanya uwakilishi na wao wanaleta heshima na sifa kwa nchi yetu kama ilivyo kwa Yanga. Kwa hiyo ni vile tu kwamba mwanzoni tulianza kupata barua ya Yanga tukaanza kushughulikia jambo lao, lakini kumbe baadaye Simba nao walikuwa wameleta barua. Kwa walivyoleta barua Simba, basi hamna shaka na wao tutashughulikia swala lao kama ambavyo Yanga wameomba. Nachoomba tu waambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Serikali haiwezi kuwabagua, hakuna mwenye nia ya kuwabagua Simba, wote watazingatiwa kwa usawa, na lengo letu sisi serikali, timu zetu zote mbili ziende zikafanye vizuri kwenye michuano yao ya pili, wote wafuzu, twende nusu fainali, tuandike historia kubwa zaidi, kwa sababu mpaka hapo tumeshaandika historia kubwa, na sisi tungependa timu zetu zifanye vizuri, tuandike historia kubwa zaidi. Ni hayo tu ndugu yangu Jemedari.